Habari gani mtazamaji wa Channel 10? Karibu sana kwenye kipindi cha Skuli ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi. Mtangazaji wako naitwa Peter Charles. Mimi ndo nitakaye kuongozea kipindi hiki mpaka pale itakapofika tamati. Leo tupo Mikocheni katika shule ya St. Florence Academy ambapo huku ni pre and primary. Na huku tumekuja kutazama vipaji vya watoto, namna wanavyojifunza. Tunapika bongo zao, tunaangalia namna gani tunaweza tukawasaidia watoto wenye vipaji kufika sehemu fulani na vitu vingi vingi na vingi ambapo tumekuandalia. Sasa nikukaribishe kwenda kutazama shule hii ya St. Florence Academy wametuandalia nini.
Debate. Firstly, I would like to thank you all for joining hands with us. In front of you, we have our secretary from the proposing side. We have the secretary from the opposing side, our motion mover, and the timekeeper. We also have our main speakers from the proposing side and the main speakers from opposing side. Before everything, I would like to, before starting this debate, we would like to start with our school prayer, following with the national anthem. I would like you all to stand up for the school prayer.
Thank you so much. I would like to welcome the speaker to give us a few words. Welcome.
Good morning, honorable members. Welcome to today's sitting. Before we start, I would like to call up the Attorney General to read us the presiding rules of the House. Honorable Mary.
Good morning, members of the Parliament. These are the rules of today's debate. Respect the speaker. Respect your opponents. Speak in a low and polite voice. Do not interrupt your opponents when they're speaking, and respect the Parliament. Thank you.
Good morning, my honorable members. Today, I'm going to tell you some of the reasons why of evil. Firstly, it includes the divorcing of parents. Many parents are divorced in our societies and go off chasing many other rich women, rich men. But they do not care about the souls or the hearts of the children, what they think. They only think of what they desire and their selfishness. Point number 2, the killings of people. People kill each other for various things only because of a piece of paper, what we call money. I wonder how and why my opposing sides are saying that money is not a source of evil while it leads to the killing of people. Thank you.
Please welcome any members from the proposer side.
Good morning, members of the Parliament. Today I'm here to say that money is the source of evil because money is used in paying off the debts you had to pay. Now, because of the greed of people for money, everyone just bribes other people for money. Like maybe you take loans from the bank and you never return the money because you want the money all for yourself. The greed of the people for money is because everyone loves money, right? Who doesn't love money here? Okay, except for Morris. Anyone else who doesn't love money? No. So it's the greed of people for money. Money is evil because some people do not pay their taxes for money, do not pay their debts, their loans, and other stuff. Thank you.
Members of the Parliament, I'm going to say here that money is not a source of all evil, because how would a piece of paper be evil? It's the lack of money that's the source of all evil. And plus, why would the government be evil? Because it's money. And also, the government uses money for the national security. And also, the humans that are using the money, the way they use it, it might be evil or not. First, if the evil, Are being done by the humans used by the money, that means they would rob the banks or they would kill people for the money. But for the good people, they would also collect from the charity, and also they would pay the security to protect our homes. Do you want our homes to be robbed by robbers? But we use money to buy stuff. And also, someone who doesn't live without money is not a person. He's just an animal. But the people who use the money might be evil, not the money itself, because the money is just a piece of paper made by a human. That's why most people hear this. God made man, man made money, money made man mad. Who made the money? The man. Who made the money? The man. How can something that was made by a man make you mad? But the money that is evil is not evil. It's just a piece of paper. Thank you.
Members of the Parliament. Today I'm here to say that money is not the source of all evil. You know why? It's because it's used to buy basic needs. If you don't have basic needs, then it's used to. Secondly, it's also used in security. In security, when you have your home, the robbers come rob your bank. You have your money. Your money is gone now. Yeah, the robbers took your money. What do you want? You need to have security, so that in CCTV cameras you have to have inside. You pay the people who gave you the CCTV cameras so that you can take the CCTV cameras. Thirdly, it's also, money is not the source of all evil, because the people who made money, they thought that they would help them in their life. But the people who received money, they think they would become richer when they have a lot of money. That's where money was made evil. That's why people on the proposal side.
Good morning, members of the Parliament. Good morning. My name is Damari, and I'm here to say that money is a source of evil. Agreeing with that with the following points. First, we have something known as corruption. Corruption is done using money. You can't corrupt someone using your body or anything. It's used by money. People go to the hospital, are first in line, but a rich person comes and corrupts, then becomes first in line, and the poor person just stays behind, left out. Then the doctor gives service to the rich person. Second, we have something known as prostitution. Girls become prostitutes because of finding money. Third, we have robbery. People rob banks. Yes, you may come out successfully robbing the bank, but still, when you get caught, that's evil. You committed evil, so that's why you go to jail. The other point is that, like people say that, like I said, like the boy said that God made man, man made money, money made man mad. That's why we say money made man mad, causing source of evil. People are willing to kill people just because of money. So I think my opposers who are saying that money is not a source of evil are wrong. Thank you.
My name is Deandre Robert Washija, and the motion says money is the source of all evil, but I oppose. Why? I have two reasons why. First, you say money is the source of evil, but it's not all. Why? Money, human made money so it can be equal for everybody to get something. If people could not, if everything could be free, what could people have? If it was biscuit, everybody would want 100, but other people would want. So it's jealousy. So what humans discover that we have to make this fair. Let's make something to solve this solution.
St.Florence Academy is the best school for your child. You see that is St. Florence, proud of, Florence, ST.FLORENCE, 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 to study the landing, the landing, the landing. Sing welcome, welcome, can't hear welcome. Yes, welcome, the children. Sing ST.FLORENCE. Can't hear you, can't hear very, yes. Proud of to study the land, the land, the cool of the parents. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, ST.FLORENCE. Proud of to study the land, the land, the land. Sing welcome, voice up, welcome. Sing voice up. Yes, welcome. Make a pause. Yes. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, sing. Proud of to study the land. Welcome. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, proud of, proud of to study the land. Green, green, green. Sing welcome, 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 welcome to the children. Sing ST.FLORENCE. Can't hear you. Proud of, proud of to study the land, the land, the land. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, ST.FLORENCE. Proud of the land. Cool, green, green, the parents all sing welcome, welcome, welcome. Make a pause. ST.FLORENCE Academy. You're welcome, all the parents. ST.FLORENCE Academy is a good place for a child to study. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, proud of, proud of to study. Welcome, the new teachers. Sing ST.FLORENCE, ST.FLORENCE, proud of
My name is Macrans Dominic Mtaki. My school is called St. Florence Academy, and I'm going to spell IMPOSSIBLE. The word impossible.
Hi, my name is Everest. I'm from St. Florence Academy. I'm going to spell the word technology. Technology. Technology.
My name is Nixon Gumbo George. I'm going to spell, I come from St. Florence Academy, and I'm going to spell the word preparation. Preparation. The word preparation.
Hi, my name is Jaden Joseph Matui. I come from St. Florence Academy, and I'm going to spell the word temperature. Temperature. Thank you. The word is temperature.
Hello, my name is Justin Valentine Zakias. I'm from St. Florence, and the word I'm going to say is salutation, and the word is salutation.
My name is Hansel. I come from St. Florence Academy School, and I'm here to spell the word education. Education.
My name is Eden Sayas Mwaka. I'm in St. Florence Academy. I'm here to spell the word scientist. Scientist. Scientist.
Hello, my name is Joseph, and I'm going to spell the word beautiful. Beautiful.
Hello, my name is Guantwa. I'm from St. Florence Academy, and I'm going to say the word pollination. Pollination. The word is pollination.
My name is Sam Martin Isaac. I'm from St. Florence Academy. I'm here to spell the word survive. Survive. Survive.
My name is Derek Serafin Rimoy. I'm in St. Florence Academy. I'm going to spell the word roughly. Roughly.
Habari gani mtazamaji wa Channel 10 na kipindi bora kabisa cha watoto. Jina langu naitwa Anko Mgerevani. Leo kwenye Pika Bongo nakuletea historia ya bendera ya Tanzania. Bendera ya taifa. Wengi wetu tunaijua, na ninachokipenda zaidi ni kwamba hata nikikuulizeni sasa hivi kwamba bendera ya Tanzania ina rangi ngapi, nyote mnajua bendera ya taifa la Tanzania ina rangi nne. Lakini hatujui historia ya bendera. Sasa wanasema hivi, mwaka 1964 ndo bendera ya Tanzania ilitengenezwa, na hii ilitokana na muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo hapo nyuma kabla ya Tanganyika na Zanzibar hazijaungana, Tanganyika ilikuwa na bendera yake na Zanzibar ilikuwa na bendera yake. Bendera ya Tanganyika ilikuwa na rangi ya kijani ikiwa na kanda nyeusi katikati na ilikuwa ina mikia ya njano kando yake. Lakini rangi ya bluu kwenye bendera ya taifa ya Tanzania imepatikana kutokana na bendera ya Zanzibar ya mwaka 1964, na hii maana yake nitakuja kukupa baadaye. Hata hivyo, kuanzia mwaka 2005 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianza kuitumia rasmi bendera ya Zanzibar. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo bendera ya Zanzibar wana bendera yao ya taifa ambayo wameanza kuitumia mwaka 2005. Sasa nataka nikupe maana ya rangi zinazopatikana kwenye bendera, mtoto mzuri. Bendera ya taifa ya Tanzania, kama tunavyojua, Tanzania imeunganika na Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo bendera ya Tanzania ni moja ambayo ina rangi nne. Rangi ya kwanza kabisa ni rangi ya kijani. Sasa rangi ya kijani hii inamaanisha mashamba, kilimo pamoja na misitu. Kama unavyojua tuna misitu mingi, tuna mashamba, tuna maua, tuna kila kitu chochote cha uoto wa asili. Ile ndo inamaanishwa na rangi ya kijani kwenye bendera ya taifa la Tanzania. Rangi nyingine ni rangi ya blue. Rangi hii kwa Kiswahili kabisa inaitwa samawati. Blue kwa Kiswahili inaitwa samawati. Na rangi hii inamaanisha, inawakilisha bahari, visiwa, mito pamoja na maziwa na mabwawa. Tuna ziwa Nyasa lililoko kanda wa kusini, kuna ziwa Tanganyika ambalo lenyewe linapatikana Kigoma na Katavi, na pia tuna ziwa Victoria, ziwa Victoria ambalo lenyewe linapatikana Mwanza, Bukoba, ambalo ziwa Victoria limeiunganisha Tanzania pamoja na Uganda na Kenya. Sasa vile vile kwenye bendera ya taifa ya Tanzania kuna rangi nyeusi. Hii rangi inawakilisha Waafrika, kwamba sisi Waafrika ni weusi. Rangi nyeusi inawakilisha kwamba sisi ni Waafrika, yani ni watu weusi. Sasa rangi ya mwisho ni rangi ya njano. Hii rangi ya njano inatukumbusha juu ya utajiri wa madini. Unaona? Njano inatukumbusha juu ya utajiri wa madini. Na kuna muda njano ilikuwa inafananishwa kama dhahabu. Unajua dhahabu zina rangi ya njano. Sasa njano inasimama kama kiwakilishi cha madini, na kama unavyojua Tanzania tuna madini mengi tofauti tofauti. Tuna madini ya Tanzanite ambayo hayo yanapatikana Tanzania peke yake. Pia tuna madini ya almasi, tuna madini kama dhahabu ambayo yanachimbwa kule Geita. Kama tunavyojua Tanzania tuna aina mbalimbali za madini ambazo na zinachimbwa katika mikoa tofauti tofauti. Sasa nadhani leo umepata kuelewa rangi kwenye bendera ya taifa zinamaanisha nini, na vile vile umepata kuijua historia ya bendera ya taifa ya Tanzania ambayo yenyewe iliundwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1964, na hii ni baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndo tukapata bendera moja. Na maswali mengi labda tunajiuliza kwa nini bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu? Ngoja nikwambie. Bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu kwa sababu tulipata uhuru kwa njia ya amani. Bendera zingine zenye rangi nyekundu walipata uhuru wao kwa njia ya vita, lakini mwalimu wetu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere yeye alitufanya tupate uhuru bila kuwa na vita. Hiyo ndiyo maana bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu. Basi mimi nikushukuru kwa kuwa na mimi mwanzo wa historia hii mpaka mwisho. Nikutakie utazamaji mwema wa segmenti zinazofuata. Bye. Nadhani umefurahishwa, nadhani umekuwa na furaha sana, nadhani umejifunza vitu vingi sana mtoto ambaye unatazama kipindi hiki uliyeko nyumbani. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo St. Florence Academy walikuwa wametuandalia siku ya leo, lakini kutokana na muda ni mchache, tukasema tuchukue haya machache tuyalete kwako uyatazame. Naitwa Peter Charles, Uncle Mgerevani. Instagram unapatikana kama mgerevani_tz. Nyuma ya kamera anaitwa Uncle Aidan Graphics. Tukutane tena wakati mwingine.